Swala tata liko hapa kwamba baada ya kuweza kukaa na kuangalia na kutatua matatizo na kupeana hatimiliki za ardhi, utata umekuwepo kwamba mtu ambaye anafaa kumiliki shamba fulani na namba yake ni fulani, jina linakuja tofauti. Huwa ni taratibu zipi mnazifata ambapo kunakuwa na utata huo?
Wajua hapo mpaka uelewe
Ndio.
kule kupatia watu shamba kwanza ni mara mbili au mara tatu.
Ndio.
Kuna shamba ambalo linapewa wananchi, linagawanyiwa wananchi kwa sababu ni serikali imetangaza ni settlement scheme. Either kulikuwa hakuna watu, watu wakaomba wamezidiwa, ni pale walipo wanataka kwenda setiliwa, au lilikuwa ni shamba ambalo limekaliwa na watu, sasa lazima serikali iliidhinishe iwe settlement scheme. Kuna shamba ambalo linapewa wananchi, linapimiwa wananchi, ni adjudication, yani ni kwao asilia. Sasa ni lazima serikali iwapatie kibali pale pale walipo.
Ndio.
Hiyo inaitwa adjudication. Kuna shamba ambayo inapeanwa kwa sababu ya kununua, mtu kununua
Yeye mwenyewe kwa hiari yake na amependezwa na ardhi ile.
hiari yake, anaenda pahali kwa ambapo kuna mtu tayari ana title ananunua.
Ndio. Ndio.
Sasa taratibu za kila mmoja wapo hiyo ziko tofauti. Taratibu ya shamba settlement scheme, anayefanya kazi hiyo ni Wizara ya Ardhi.
Ndio.
Sisi tunahusika pale ikifika mahali pa kutengeneza letter of offer. Sikia?
Ndio.
Barua ambayo inakupa
Idhini sasa.
kukupa taarifa kwamba umeidhinishwa kwamba utapewa shamba fulani. Si title hiyo, ni letter of offer.
Ni barua.
Ni barua tu ya kuambia kwamba plot number fulani tumepima hii utapewa wewe, baada ya kulipa gharama zilizoorodheshwa.
Ndio.
Huwa ni gharama kidogo, haifiki hata 10,000, gharama dogo. Sasa baada ya pale, sasa wizara ina kazi yake inafanya, na sisi tuna kazi yetu tunafanya.
Ndio.
Au ikiwa ikifika pale pa adjudication, ambapo ndio kwa kwingi imefanyika, pia lazima wizara itangaze kwanza. Sisi kazi yetu inakuja pale mahali pa kutoa letter of offer, ku verify and so on. Sasa wakati wa hizo process hizo ndio utakuta kwamba watu hufanya makosa pale. Ukakuta kwamba shamba hii ilikuwa ni ya fulani, amepimiwa, lakini baada ya kuambiwa ngojea, hata ikitoka imetoka kwa jina la mtu mwingine. Makosa yale hutokea mara mbili.
Ndio.
Kama kwa mfano kazi ni nyingi mno, na zinataka zitolewe haraka haraka zile schemes, kunatokea human error inatokea. Lakini mara nyingine ni watu ambao maafisa wetu, hatuwezi kuwatetea sana, maafisa wetu wengine wanapanga kwamba shamba hii wataipatia mtu fulani kinyume na yule mwingine.
Kwa hivyo ni hao wenyewe kwa hiari yao.
Raia yao. Kwa mfano hapa kuna watu wengi ambao walipimiwa hapa kwetu. Najua adjudication ilianza 72 kuanzia pale Pungu pale Ng'ombeni. Welcome to Mombasa alikuwa tukiita hivyo. Kuanzia pale kwenda hivi paka Vanga.
mpaka ninione Lunga Lunga.
Mimi nimetoka Vanga jana, nilikuwa Vanga, leo nilikuwa Shimoni.
Shimoni. Ndio.
Ilimalizika 79 80, miaka 8 9 ndio tulifanya adjudication kwa mwambao, huku kwengine bado. Sasa utakuta kwamba watu wengi walipimiwa, adjudication ni ya mtu apewa kwao asilia. Walipimiwa wakaambiwa chukua kipande hichi, namba yako ni namba 50, Kwale Vuga 50, kangojee.
Ndio.
Anaenda nangojea nangojea, baada ya miaka 3 akifanya hivi jina ni la mtu mwingine. Sasa hiyo ni mipango ya maafisa wanafanya, kwa sababu haiwezekani kwamba mtu ambaye haishi pale aweze kupawa title na mtu wa pale aliyepimiwa hana. Sasa hiyo ni kitu ambacho ni kinafanywa ni maofisa kwa mipango yao.
Kwa hivyo ni kwa ufupi ni kama kuna sort of corruption ambayo inaendelea.
Kulikuwa wakati ule, maanake wajua ni 70s hizo.
Ndio.
Sisi tulikuwa hatuko maafisa. Mimi niliona adjudication ikifanywa, niko na fahamu zangu na pia nikafuata fuata.
Ndio.
Kama ambaye nilijua kwamba nitakuja kuwa chama wa kwetu, niliona ikifanyika na kwa na mimi nilikuwa tukifuata haswa watu. Lakini sasa zikija hapa watu walikuwa wana mipango. Wakati ule ilikuwa ufisadi katika mambo ya ardhi ulikuwa uko juu sana.
Na ndio maana watu wakalalamika sana mpaka akasema katiba tuleteni tume, katiba lazima sheria ibadilike ya mambo ya mashamba.
Ndio.
Na tu wakati ule pia walikuwa wanaweza kumanipulate sheria kwa sababu kulikuwa na Registration of Titles Act, RTA. Halafu kuna Land Titles Act. Unasikia?
Vitu vile tofauti.
Ni sheria mbili hizo, lakini shamba ni hiyo hiyo.
Ndio.
Halafu kuna Government Lands Act. Unasikia? Halafu kuna Registered Land Act, RLA. Sasa LTA, RLA, GLA, sasa zote hizo walikuwa na manipulate hizo. Ukimfuatana huko kwambia lakini nime register kwa hii bwana, kwa hivyo hii si yako. Ukimfuatana huko kwambia, na wananchi walikuwa hawana ufahamu wote. Unasikia?
Ndio.
Sasa hapo ndio ikatokea hivyo. Otherwise program and progress yetu nini, process yetu ni kwamba hii Kenya nzima iko kwenye mapu. Kenya nzima, ardhi ya Kenya nzima iko kwenye mapu kule kwetu Nairobi ofisi. Sasa tukifanya adjudication mahali fulani, tunachora pale kwenye ile map, tunasema hapa pampewa Mwahoka hapa.
Ndio.
Kwa hivyo haiwezekani kwamba mtu mwingine aje baadaye apewe pale pale, haiwezekani. Ni kitu ambacho mtu anafanya kwa dhana, yani kwa dhahiri anajua anafanya nini, lakini officially once land ikishapewa mtu mahali fulani, kisha tunaandika pale, si ruhusa tena kumpa mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo problem inatokea kwa njia hiyo.
Okay.